Njia sita za kuyashinda maisha. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia njia sita ambazo unaweza kuzitumia kuyashinda maisha, kwa sababu maisha huwa ni mapambano. Usipopambana kwenye haya maisha, hakuna atakayeweza kukupambania. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kabisa kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Tutaangalia njia sita za kuyashinda maisha. Njia ya kwanza ambayo itakusaidia kuyashinda maisha, kamwe usikate tamaa. Hii ni njia ya msingi kabisa kwenye maisha. Kamwe usikate tamaa. Ili uweze kushinda maisha, kamwe usikate tamaa. Unapofeli kwa mara ya kwanza, jitahidi kuamka. Baada ya kuamka, endelea mbele, usibakie pale pale ulipoanguka. Kwa hiyo jambo la msingi kwenye haya maisha, kamwe usikate tamaa. Hata kama ukashindwa mara nyingi zaidi, simama tena, weka juhudi pale uliposhindwa ili uweze kusonga mbele. Kamwe usikate tamaa. Jambo la pili au njia ya pili ambayo itakusaidia kuyashinda maisha, kamwe usijilinganishe na wengine. Tambua Mungu alivyokuumba, amekuweka wewe ni wa kipekee. Kamwe usipende kujilinganisha na watu wengine. Jikubali jinsi ulivyo. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wanaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwao na maisha ambayo ya kujiumiza kwa sababu ya kujilinganisha na watu wengine. Tambua kila mmoja kwenye hii dunia ana njia yake. Usipende kuiga njia ya mtu mwingine. Kamwe kwenye maisha haya usipende kujilinganisha na watu wengine. Usiangalie vitu alivyo navyo ukaanza kujilinganisha naye. Cha msingi inapaswa upambane, usijilinganishe na watu wengine. Jiwekee malengo yako ambayo yale malengo yako yatakuwa ndiyo mafanikio ya kwako. Usilinganishe malengo yako na malengo ya mtu mwingine. Jambo la msingi kabisa ambalo litakusaidia kuyashinda maisha, usipende kujilinganisha. Jambo la tatu au njia ya tatu ambayo itakusaidia kuyashinda maisha, soma vitabu. Siku zote penda kujifunza kwa kusoma nakala na vitabu mbalimbali. Kupitia kusoma vitabu na nakala mbalimbali utapata maarifa na ujuzi ambao utakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asilimia kubwa ya watu huwa hawapendi kujifunza, lakini ili uweze kuyashinda haya maisha, siku zote penda kujifunza kutoka kwenye nakala mbalimbali na vitabu mbalimbali, kwa sababu kwa kupitia kusoma unaweza ukapata maarifa mbalimbali na njia mbalimbali ambazo zitakusaidia kufanikisha maisha yako. Njia ya sita ambayo itakusaidia kuyashinda maisha, kumbuka kuwa mafanikio ni kuondoa uvivu. Jambo la msingi kabisa kwenye maisha, unapaswa kutambua kuwa mafanikio ni kuondoa uvivu. Mafanikio sio kulea uvivu. Jambo la msingi kabisa kwenye maisha haya ambalo unapaswa ulitambue ya kuwa mafanikio Ni kuondoa uvivu na wala sio kulea uvivu. Asilimia kubwa ya watu wanatamani kufanikiwa, lakini tabia zao ni za uvivu. Ili uweze kuyashinda maisha, unapaswa kutambua kuwa mafanikio ni kuondoa uvivu. Acha kulala sana, jitume sana kwa wakati. Njia ya sita ambayo, njia ya tano ambayo itakusaidia kuyashinda maisha, samehe lakini usisahau. Siku zote jifunze kusamehe lakini usisahau. Njia ya sita, wekeza kwenye vitu ambavyo vitakuzalishia pesa. Siku zote jifunze kuwekeza kwenye vitu au mambo ambayo yatakuzalishia pesa. Hakikisha pesa unaitumia vizuri katika kuwekeza. Asilimia kubwa ya watu wanataka kufanikiwa, lakini pesa wanavyotumia wanawekeza kwenye vitu ambavyo haviwazalishii. Unakuta kuna mwingine pesa anatumia kwenye kuwekeza kwenye starehe. Ni jambo ambalo litamfanya mtu ayasikie mafanikio kwa wengine tu. Kwa hiyo, ili uweze kuyashinda maisha haya, jifunze kuwekeza kwenye vitu au mambo ambayo yatakuzalishia au mambo ambayo yatakutengenezea pesa, yatakuzalishia pesa. Usiwekeze fedha zako kwenye vitu ambavyo havitakuzalishia pesa kabisa. Jifunze kuwekeza kwenye vitu au mambo ambayo yatakuzalishia pesa. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kinachokuja. Asante sana.